Jirani hapo tunapiga piga story. Leo ni siku ya mkesha, maybe mkesha, ni mkesha ya. Tumetoka kuangalia mechi ya Simba na JKT. Simba wameshinda goli lao 1-0. Kwa hiyo wanalalamika kwa penalti. Ushindi ni ushindi katika maisha haya. Fanya lolote ili ushinde. Sasa tunavyosema, tofauti gani mwaka huu na mwaka uliopita? Au tofauti gani ya mwaka huu na mwaka ujao 2025? Najua watu wengi mnataka niwaoneshe sehemu nayokaa. Hii ni sehemu ambayo nimehamia mwaka huu. Ni sehemu ya kawaida, najitafuta kijana wangu wa Tanzania. Bado maisha sijapata. Kama unavyoona, kibachela, naishi kibachela, nando tatu za kawaida tu, naishi mwenyewe, godoro chini. Ni maisha ambayo kila Mtanzania anaishi. Sina kabati, nguo ziko chafu kwa, lakini nina ndoto kijana, mimi nina ndoto, na ndoto yangu niwe mtu ambaye anaweza kusaidia mamilioni ya watu katika upande wa biashara, uwekezaji, wa kutoa elimu na mafundisho ambayo yatawazuia watu kufanya makosa ambapo wangeweza kujiepuka kama wangejua hizi taarifa mapema. Maana kuna usemi information is key, is power. Kwa mimi nipo kwa ajili hiyo. Kwa sasa naona kama hutanisikia vizuri, so nitachofanya nitajaribu kuweka lights nirudi kama awali, alafu niweke mic ili uweze kunisikia vizuri. Na pia kabla sijamaliza, kama kawaida ninaposhoot hii video, ngoja nifute hapa. Nyie ambao mna subscribe hapo mnarudi tena, maana ilikuwa 530. Mnao subscribe hapo mnajifuta tena, na hapa onyo. Kwa nini mnajifuta tena? So jamani, watu wamehesabu hapo 71 nadhani. So bado watu 71 wafike subscribe 600. Natamani hii wiki iweze hivyo kwa sababu mko likizo, mko na familia, wakati mzuri kujifunza. So mnipe dakika kadhaa tu chache, sio dakika, sekunde, niweze kuweka lights na nirudi kwenye video kama kawa. Nimerudi jamani, kama mnavyoniona. Fortunately kuna vitu nimehamisha kidogo, kwa hiyo lights itaweza kuwaka, kuna kiadapter kimekosekana, lakini natumaini sauti mtaweza kunisikia vizuri. Nimeweka mic na nasikika vizuri sana. So je, ni tofauti gani mwaka huu 2024 na natazamia nini mwaka 2025? Kwanza tuanze historia fupi kuhusu mimi. Mimi nilianza YouTube miaka miwili iliyopita. Nilikuwa sijui chochote kuhusu video production kabisa, sijui mambo ya video. Na kushuhudia hivyo, angalia video zangu za mwanzo kabisa huko chini, nilikuwa naweka vipande vipande video, kwa sababu kwa sijui kwa namna gani unaweza kuviunganisha vipande ili kuweza kutoa video moja. Kwa hiyo nilianza kwa kutumia kompyuta. Video yangu ya kwanza nilikuwa natumia kompyuta laptop. Niliweka chumbani nikashoot, nikaelezea kuhusu masuala ya hisa kwa sababu mimi napendelea uwekezaji, biashara na mambo ya utalii napenda sana. Kwa hiyo nikaongelea hivyo. Baada ya hivyo nikaanza kujifunza, nikaanza kuingia mtandaoni najifunza kwa namna gani kutumia simu kushoot, namna gani unatumia kuedit. Kwa mara ya kwanza nikapata simu ambayo inaitwa Sony Xperia XZ1, ni zile ambazo zimetumika kwa watu wanazijua, zile zimetumika Dubai. Nikaanza nayo kazi, nikapiga nayo kazi vizuri huku najifunza, na zile zimetoa video, ile simu imetoa video ambayo inafanya vizuri sana, kama kwa mfano jinsi ya kuwekeza katika UTTAMIS, zote mbili nilirekodi pale, jinsi ya kuongeza mshahara, ni video ambazo zimefanya vizuri vizuri vizuri.
Huo mwaka ulikuwa 2022 Mei ndio nilianza YouTube. Kwa wakati huo kama mnavyoona video ilivyo, bado nilikuwa naishi Tabata nyumbani, tukahamia sehemu inaitwa Mbezi, na hapo nyumbani nilikuwa na shoot hivyo hivyo video 2022, 2023, na hapo nilikuwa na shoot video. So hapo katikati 2023 kulitokea na changamoto kidogo ya kiafya. Kama unavyojua, uwezo wangu wa kuona ulikuwa unapungua sana, sio kama wakati wa muda, sorry, sio kama wakati wa nyuma ambapo ulikuwa unapungua taratibu taratibu. Ngoja nijifute jamani, story inakuwa inanihuzunisha sana. So kiufupi, mimi na condition, naona changamoto inayoitwa keratoconus, ambayo hiyo inasababisha kiini cha macho, kwa Kiingereza kinaitwa cornea, kuweza kupoteza ufanisi wake wa kuona muda unavyozidi kwenda, na zinasababishwa na sababu kadhaa kama allergy, kupikicha macho. Mtu unapikicha sana, kwa hiyo unapopikicha macho kile kioo cha jicho unakivuruga, kwa hiyo inafanya unashindwa kuona vizuri, hauoni, yani unaweza ukaona mwanga lakini ile kumfocus mtu inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo nilianza huu ugonjwa ulianza mimi wakati niko la saba, ndio nilikuwa naanza kuona changamoto. Kwa sekondari nimeanza kuvaa miwani, nilihangaika sana na ugonjwa, hatukujua tatizo, tumepata kujua mwaka 2021 hivi ndio tatizo tukajua ni keratoconus. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao condition ambayo ilinisumbua sana. Lakini 2023 suddenly jicho la kushoto likapungua nguvu sana, kwa sababu hili jicho la kushoto at least nilikuwa naona, at least kunaona vizuri, lakini likaanza kupungua nguvu. Sasa hapo ndo tukaamua tuchukue hatua. So kama umenifuatilia 2023, kuna kipindi hapo kuanzia mwezi wa tatu mpaka mwezi wa nane wa tisa hivi nilikuwa siposti sana sana, kwa sababu nilikuwa na changamoto ya kiafya ipelekea mpaka mimi niende nikapate matibabu nje ya nchi India, ambapo nikafanyiwa corneal transplant jicho la kulia hili hapa, na nikafanyiwa ICL jicho la kushoto ambao nawekewa lens kwenye macho. So namshukuru Mungu kwa jitihada za ndugu, familia, marafiki kwa kuweza mimi kutibiwa, kwa sababu bila wao nisingefika hapa. Kwa michango yao, kwa nguvu zao, kwa kuweza mimi niweza kufanikisha kupata matibabu, hatimaye nikaweza kurudi salama. So unarudi salama, unafanya nini mtoto? Ili uanze kuchakarika kutafuta maisha. Na kwa wakati huo mimi nilikuwa nasoma at the same time, nilikuwa nasoma MBA full time, ambapo nilianza 2021. Mimi nimegraduate 2020 degree yangu ya kwanza, nikakaa mwaka mmoja nikafanya kazi. 2021 nikaingia masomoni tena. Kwa 2022 nikasoma mwaka wa kwanza, 2023 mwaka wa pili nitakiwa nimalize kwa sababu ni kozi ya miezi 24, 24 months. Lakini kutokana na ugonjwa wangu huo ilinibidi ni suspend huu mwaka 2023 Novemba, kwa sababu ni wakati ambao nilikuwa naenda kufanyiwa upasuaji, kufanyiwa matibabu, niweze kumaliza mwaka huu 2024. Kwa hiyo mwaka huu 2024 ni mwaka ambao nilikuwa napambana na vitu vingi. Kwanza nilikuwa napambana jinsi ya kurudi katika hali yangu ya kawaida, maana ukifanyiwa upasuaji haswa umewekewa kiungo cha mtu mwingine, kuna masharti inabidi ufuate. So haya masharti usipoyafuata hata kidogo, unaweza kujikuta procedure inafeli au huoni chochote mabadiliko. Kwa hiyo sikuwa siruhusiwi kukaa kwenye mwanga, kwa siruhusiwi juani, nikitoka nivae miwani, vitu kama hivyo, siruhusiwi vitu kadhaa, sigara sana. Mimi sio mvutaji sigara, lakini nikaambiwa nikae mbali na sigara, moshi sio mzuri, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni mwaka ambao nilikuwa najitahidi sana kurecover huu mwaka 2024. So the same time nikaweka maamuzi kwamba ni focus katika YouTube channel yangu. 2023 kidogo nilipause, lakini mwaka 2024 nashukuru Mungu nilianza kufocus katika YouTube channel yangu. So tukija katika mwaka huu, nini kipi ambacho kimeniboresha sana? Nilianza na subscriber walikuwa 250, 240 na nadhani ya, na nilikuwa natumia simu kwa sababu mimi sina vifaa kusema ukweli. Mimi natumia simu. Nimeanza na Sony XZ1, kwa bahati mbaya 2023 hiyo hiyo Oktoba nakumbuka Novemba ikaingia katika maji ikaharibika, kawa sina simu, nikaenda na kwenye upasuaji. Kuna kahela nilisave kidogo na kingine nikachangiwa, nikaweza kununua simu hii na shoot sasa unasikia naongea, ambayo ni Samsung F13. Ni budget phone, yani kama kwa Kiingereza wanasema ni simu za kawaida, sio ndogo sana, sio kubwa sana, ni katikati, ambapo video inaweza kutokea ni 1080. Usiwezi kushoot HD quality kwenye kuedit, sometimes napata joto. Kuona vifaa vichache, natumia simu na hii tripod stand ambayo ina ring light ambayo nimenunua kwa sometimes kwenye mwanga ndo natumia hivyo. Nilikuwa na kile kicha kushikia simu nacho unfortunately kimeharibika. Wanasema tripod, yani nilikuwa na tripod ikaharibika, kwa sasa hivi na simu pamoja na hiyo ring light. So mwaka 2024 kwa kutumia hizi nimeweza kukuza channel yangu kutoka 240 na mpaka sasa nafikisha 520 na. Mi kwangu naona ni kubwa sana, maana nimeongeza mara mbili yake, na naamini kwamba nikiweza kupata nafasi zaidi, nikipata vifaa vikubwa zaidi kama kamera nzuri, kama pocket camera au kamera nzuri ambayo unaweza kushoot content, ukapata vifaa, laptop nzuri ya kuedit, na niweze kujua jinsi gani ya kuedit vizuri kompyuta, nadhani nitakuwa nafanya video poa sana. Ndio maana hii video naomba sana muwe mna watch mpaka mwisho na mna like, mna share kwa wengine, ili muweze kunisupport mimi niweze kukua katika hii career yangu, kwa sababu hii YouTube ni kama ni kazi yangu nyingine, nafanya kazi nje, lakini hii ni kazi yangu nyingine ya kukupa wewe maarifa na ufanisi katika hali yako ya kila siku. So mwaka huu 2024 nimefanikiwa kuweza kuongeza mara mbili. So kwa huu mwaka 2025 unaokuja, natamani sana sana kupata vitendea kazi, kupata laptop mpya, kupata simu nzuri kali, kupata hata kamera. So pia nachukua nafasi hii, wewe mtazamaji wangu popote ulipo nchini, dunia hii, uko Dodoma, Dar es Salaam, Mbeya, Singida, Mpanda, uko Kenya, Uganda, uko Europe, UK, Marekani, kama una uwezo chochote wa vifaa vya kamera nzuri unazo, unaweza ukanisupport, laptop nzuri ukanisupport, pamoja na vitendea kazi kama ring lights, vitu kama hivyo. Kingine pia nina MiFi yangu ambayo nawekaga bando ku upload video. Inahitaji kidogo niwe na wifi kubwa ya 5G ambayo itanisaidia niwe na spidi kubwa. Kwa ni hizo gharama. Na kingine, hili niweze kukua zaidi, inabidi channel yangu ifike sehemu ambayo inaweza kuwa monetized. Na ndoto yangu ya kwanza nifikishe subscriber 500 ambao nishafikisha, nashukuru Mungu. Lakini cha pili natamani nifikishe watch hour karibia 4000. Kwa nini hivi? YouTube ukifikisha watch hour 4,000 wanakuwezesha wewe kuweza kuweka bidhaa zako katika mtandao. Na mimi natamani sana kuweka bidhaa zangu. Hapo mwaka huu nimepanga mwanzoni kabisa nitaweka bidhaa yangu ambayo itakuwa inahusu t-shirt, nitaweka na vikombe pia. Naomba usupport kwa sababu sitaweza kuweka kwenye YouTube, itakuwa na vitangaza live katika video yangu, mnanicheki WhatsApp, mnaoda, mnanunua. Lakini nikiweza kufikisha watch hours husika, ambapo kwa sasa nina takribani watch hour 500 na nahitaji kama zaidi ya watu 2000 na 3000 kufikisha watch hour ili niweze kuweka bidhaa zangu, ili watu wa duniani Afrika waweze kupata bidhaa zangu. Lakini hicho hakiwezi kunishindwa mimi, nitaanza kuweka bidhaa zangu directly katika video nazitangaza. Kwa hiyo tegemeani kukuta t-shirt zangu, tegemea kukuta vikombe. Support, utahitaji sana support kutoka kwangu. So nimekupa nutshell kama hivyo. Je, ni kitu gani nimejifunza katika journey yangu ya hii YouTube 2024 na mwaka 2025 naazimia nini? So ngoja tunywe maji, naona joto, nijifute jasho huku naendelea. Please naomba usubscribe, ushare na ulike.